Hi, my name is Emmanuel Kojo Ampomah.
Hujambo, jina langu ni Emmanuel Kojo Ampomah.
I'm the CEO of Shave Masters.
Mimi ni mwanzilishi wa Shave Masters.
Shave Masters is a mobile barbering service that brings barbering and other
Shave Masters ni huduma ya kinyozi ya mtandao ambayo huleta huduma hii sehemu ambayo mteja anataka.
I recall one day I went to the barbering shop,
Nakumbuka siku moja nilienda kwenye kinyozi kukata nywele zangu.
my hair,
Nilipata foleni ndefu sana.
and then I a very long,
Pia kulikuwa na kelele nyingi, muziki na mambo mengine ambayo hayakunipendeza.
as if that was not enough music and other things at the background that really I didn't like. So whilst I was waiting in the barbering shop, I thought to myself, what if somebody had a service that could bring the barbering shop to my doorstep rather than me come to them?
Hapo ndipo nilipata wazo la kuanzisha huduma ambayo inaweza kuleta kinyozi moja kwa moja mpaka anapotaka mteja badala ya mteja kuitafuta.
So we decided that, well, let's start Shave Masters, and rather than the clients come to us, we would rather go to the client in the convenience of their home, convenience of their offices, or wherever they find themselves.
Kwa hivyo tulibuni biashara ya Shave Masters ambayo badala ya mteja kuja kwetu tungemwendea kwa urahisi kwa nyumba yake, afisi au popote alipo. Tulianza na waajiri wawili na tumefanikiwa kwa neema ya Mungu mpaka kiwango hiki tulichofika.
Started off with two barbers, and we've kept at it by God's grace, and this is how far we have come. Prior to COVID-19, business was good, but at the early stages when there was announcement that COVID-19 has arrived in Ghana, the business started declining in terms of sales, in terms of profit.
Kabla ya COVID-19 biashara ilikuwa nzuri, lakini katika hatua za mwanzo wakati kulikuwa na tangazo kwamba COVID-19 imefika Ghana, biashara ilianza kupungua na imeathiri sana mapato yetu. Kulipa mishahara imekuwa vigumu sana.
It has really, paying salaries had been very difficult.
Kwa ghafla sasa tumelazimika kuhangaika na kununua vitakasa mikono, barakoa na kila aina ya kinga tunayohitaji kutuwezesha kuhifadhi hali ya usalama tunapohudumia wateja wetu.
All of a sudden, we now have to worry our heads over buying sanitizers, buying face masks, buying all kinds of things that we feel that we ought to do to be able to keep the client safe. It has impacted on our clientele.
Imeathiri idadi ya wateja wetu. Wateja ambao walikuwa wakinyoa mara mbili kwa wiki au mara mbili kwa mwezi, ghafla wameacha kunyoa.
Clients who used to cut twice a week or twice a month, all of a sudden have stopped cutting. The opportunities that COVID-19 presents for our business is that people have gradually
Fursa ambazo visa vya maambukizi ya virusi vya COVID-19 imetoa kwa biashara yetu ni kwamba watu wanakubali mtindo wetu wa biashara. Hii ni kutokana na kuwa badala ya kwenda kwenye duka la biashara ambapo huwezi kuhakikishiwa usalama wako, tunapokuja kwako una hakikisho la usalama kwa mteja na mazingira.
rather than going to a barbering shop where you be assured of when we come to you, because environment, they will rather want us to come and so that they would keep the environment safe.
During this pandemic, we have put a lot of
Wakati wa janga hili tumeweka hatua kadhaa kulinda wateja wetu. Jambo la kwanza tunalofanya wakati tunafika kwa nyumba ni kunawa mikono, tunasafisha mitambo yetu kabla ya kuanza kazi. Mimi huvaa glovu zangu kabla ya kuhudumia mteja.
We have put together a barbering kit, personalized barbering kit, clipper, face mask, and the cape that we use around the client so that clients can easily procure these items and be able to have theirs in the comfort of their home, so that when we come to you, instead of we use our items for you, you rather give us your items.
Tuko na vifaa maalum vya kunyoa ambavyo wateja wanaweza kumiliki kwa urahisi na kuweza kuwa navyo makwao, ili wakati tunapokuja kwako, badala ya sisi kutumia vifaa vyetu una vyako. Lakini kwa wateja ambao hawawezi kununua vifaa hivyo, tumeanzisha hatua nyingi pia. Kila kitu tunachotumia tunakisafisha kwa makini, iwe nadhifu na salama.
But for clients who disinfected, sanitized, and sterilized. The needs of our clients have changed drastically.
Mahitaji ya wateja wetu yamebadilika sana.
I mean, before COVID-19, people actually would put good looking and convenient above anything else.
Kabla ya COVID-19, wateja walitaka kunyolewa mara nyingi, lakini baada ya COVID-19 hatuoni hivyo. Watu huweka usalama mbele kuliko kitu kingine chochote.
But after COVID-19, we don't see it that way.
Wateja wameadimika.
People put safety above anything else. We have actually taken pains to invest a lot of money into procuring these PPEs for our people, and also put our people, our employees through a lot of training, constant training.
Kwa kweli tunatumia pesa nyingi katika kupata hizi PPE au nguo za kujikinga, na pia tunawapatia wafanyikazi wetu mafunzo mengi kila mara. Pia nimegundua kuwa kuna wateja ambao wamefahamu mengi zaidi kutuhusu katika miaka miwili ila hawajawahi kujaribu huduma zetu.
We've also realized that there are clients, who have known us for about 2 years and have never tried our service, but because of COVID-19 and because they would rather have you come over and be sure about the safety measures, now they are calling on us.
Lakini tangu tukio la COVID-19 na wingi wa hofu kuhusu usalama wa maeneo ya kawaida ya kunyolewa, sasa wameanza kuwasiliana nasi.
In terms of revenue now, I must say we are still in the red, but what we are seeing and what we are projecting is that in a couple of months or even years ahead, sales will start peaking.
Kimapato, lazima nikiri bado hali ni mbaya, lakini tunaamini miezi michache au mwaka ujao mauzo yataanza kuongezeka.
I must admit as a business that we have been
Kibiashara tumeathiriwa sana na COVID-19 kwa sababu huduma yetu ni huduma ya kibinafsi, inahitaji ukaribu sana na mteja.
COVID-19, partly because our service is a personalized service. So in the midst of that, we still have to find a way to get the work done.
Kwa hivyo, tunapaswa kutafuta njia ya kufanya kazi vyema.
One of the things I want to encourage you if you want to groom your hair at home during this period is to first of all try and procure yourself a simple machine, barbering machine, clipper.
Mojawapo ya mambo ambayo ninataka kuhimiza ikiwa unataka kunyoa nywele zako nyumbani msimu huu ni kujaribu kwanza kununua mashine yako mwenyewe. Anza kwa kunyoa ndevu zako. Baada ya kuwa na uzoefu wa kunyoa ndevu zako, unaweza kujaribu nywele zako.
Start from your beard.
If it doesn't, if you start with your beard and your mustache, then you can comb for your hair.
Ikiwa nywele zako ni ndefu na una wakati mgumu kuzichana, kwanza tia maji.
When you're cutting, please don't cut across the brim.
Labda baada ya kuoga, ningependekeza kwamba usiwe na haraka ya kukausha nywele zako, kwa sababu ikiwa utaanza kutoka chini ukielekea juu, utagundua zipo nywele sehemu ya chini ambazo hazijatunzika kwa muda.
If your hair is bushy and you're having hard times combing it, first of all, put some water in there. Maybe after bathing, I will recommend that. Don't be quick to dry.
Itakuwa vigumu, na unavyoendelea ndivyo unavyoweza kupata maumivu ya kichwa.
Prone to getting headaches and other things that people do.